Wa chama cha UDA Cleophas Malala kutojihusisha na siasa za Meru. Haya yanajiri siku moja tu baada ya Malala kumwandikia barua Zipporah Kinya ambaye ni msimamizi wa Meru kupinga hoja ya kuondolewa kwa gavana Kawira Mwangaza afisini. Kulingana na Kathuri, chama cha kisiasa hakina mamlaka ya kudhibiti shughuli za bunge la kaunti.
Wednesday at 2:30 p.m.
Nimeona barua ikizunguka kwa mitandao ikiwa imeandikwa na katibu mkuu wa chama chetu cha UDA, Bwana Cleophas Malala. Na hii barua ni ya kumwambia yule MCA wetu nominated na UDA anaitwa Zipporah Kinya asiwasilishe ama achane na mswada ambayo amepeleka katika assembly ya Meru. Kulingana na katiba ya Kenya, assembly zote zetu ama bunge zetu zote za ugatuzi 47 ziko na huru kabisa kutekeleza majibu yao, na hakuna hata mtu mmoja anapaswa kuwa yeye ndiye ana control ama anadhibiti vile watafanya kazi yao. I don't think uko na interest ya chama cha UDA katika roho yako, mahali ulitoka au kuwa UDA, na vile uliingia UDA after elections. Sisi tumeumia sana tukipigania mambo ya chama yetu ya UDA na kuunda hii chama, lakini wewe mahali uliingilia kwa mlango ya nyuma bado unasumbua na hiyo kiti yako. Sioni kama wewe unapaswa kukaa kwa hiyo kiti yako kwa Secretary General wa UDA. Hiyo kiti lazima ipewe yule mtu ambaye ameumia, yule alianzisha chama na anaelewa umuhimu wa UDA ni kusema namna gani.
Na Wizara ya Afya imewatahadharisha